Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, leo kanisa linamwadhimisha Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kama tulivyosikia katika utangulizi, tukimheshimu kama bikira na mwalimu wa kanisa ambaye pia ni msimamizi wa wamisionari wote duniani pamoja na Mtakatifu Francisco Xavier. Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, bikira na mwalimu wa kanisa, alijawa na mwako wa upendo kama tulivyosikia tangazo la neno la Mungu katika somo la kwanza. Alishuhudia utakatifu wa maisha kwa moyo wa unyenyekevu hata katika maisha yake ambayo kwa kweli aliishi muda mfupi hapa duniani. Alijikita katika kushughulikia utakatifu wa maisha hata alipopatwa na changamoto za maisha, hasa katika kuuguliwa na kuwapoteza wazazi wake, kwanza mama, hadi akashindwa kumnyonyesha vizuri, pia kubaki yatima baada ya kifo cha mama yake. Ugonjwa wake mwenyewe alivumilia kwa saburi, kwa sababu alikuwa na matumaini makubwa kwa Kristo Bwana wake. Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu alikuwa ni muhujaji mwenye matumaini. Alitambua kuwa maisha ya mwanadamu hayana thamani pasipo Mungu na kwamba maisha matukufu na yenye heri yanapatikana katika ufalme wa Mungu kama tulivyosikia katika somo la pili la kitabu cha Ufunuo. Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio. Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu alikuwa ni mwanamwali mwenye busara ambaye kama tulivyosikia katika Injili ya leo alikuwa kati ya wale wanawali watano wenye busara, ambaye alibeba mafuta yake wakati wote katika kumngoja Kristo mchumba wake, ambaye daima amekuwa akimsubiri akikesha, na aliendelea kuomba ili amkute akikesha. Utakatifu wake umetokana na fadhila kuu za kimungu ambazo ni imani, matumaini na mapendo ya kina kwa Yesu Kristo aliyemwezesha kufanya mang'amuzi na kuishi njia yake ndogo ya unyenyekevu, uvumilivu pamoja na kujiachia kabisa katika mikono ya Yesu na Mama Bikira Maria. Aliamini, na ndiyo ilikuwa dira ya maisha yake, kuwa kila tendo hata kama ni dogo kiasi gani, ukilifanya kwa upendo linaleta baraka na neema kubwa. Teresia wa Mtoto Yesu anatufundisha kuwa ni kwa njia ya sadaka ndogo ndogo tunapata utakatifu. Matendo madogo madogo ya kila siku kuyafanya kwa upendo thabiti yanamfurahisha Mungu. Mtakatifu Teresia alijitoa mzima mzima kwa Mungu. Aliunganisha mateso yake ya kila siku na yale ya Yesu msulubiwa pamoja na dhoruba nyingi, akajaliwa wepesi uliong'ara kwenye uso wake. Aliteseka Bila kupoteza furaha. Alikuwa na furaha hata katika mateso, maana alishirikiana na Yesu kwa kila hali. Yeye mwenyewe anasema katika maandiko yake, Teresia peke yake hawezi kitu. Teresia wa Yesu anaweza yote. Teresia peke yake hawezi kitu. Teresia na Yesu anaweza yote. Alionja na kuitegemea huruma ya Mungu kiasi kwamba alijisikia kuwa Yesu ni rafiki yake wa karibu. Katika kutafakari fumbo la umwilisho katika Yesu, katika sehemu ya mwisho ya maandishi yake kwenye picha ya mtoto Yesu anasema, siwezi kumwogopa Mungu aliyejifanya mdogo hivi kwa ajili yangu. Mimi nampenda kwa kuwa yeye ni upendo na huruma tu. Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu alikuwa na kiu kubwa ya kuwa mtakatifu. Aliongozwa na maandiko matakatifu, hasa Injili na nyaraka za Mtume Paulo. Alisoma maisha ya watakatifu, akaona elimu yao kuwa ni ya hali ya juu, na akatafuta na kuvumbua njia iliyomfikisha haraka mbinguni, ngazi iliyomsaidia kupanda kila siku kwenda juu. Anavyosema yeye mwenyewe, njia ndogo inaakisiwa katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 3. Msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo, hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu anasema, sikimbilii ile nafasi ya kwanza, bali ya mwisho, kama kielelezo cha unyenyekevu, imani na matumaini, kama ile ya mtoto anayekuwa mikononi mwa mama yake na anavyojihisi usalama akiwa mikononi mwa mamaye. Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu alikuwa na shauku kubwa ya kuwa mishonari. Alitamani afike duniani kote akihubiri upendo wa Mungu katika fumbo la msalaba na utukufu wa Bwana harusi wake Yesu Kristo. Hakuweza kwenda kimwili kwa vile alikuwa mtawa wa ndani, na pia afya yake kwa muda mrefu ilikuwa ni tete sana. Hivyo akatolea mateso ya ugonjwa na mateso mengine aliyokutana nayo kwa ajili ya wamishonari. Aliwaandikia barua kuwatia moyo, na kwa mtindo huo Mtakatifu Teresia amefika kote duniani kwa njia ya sala zake, kwa njia ya sadaka zake na kwa njia ya majitoleo yake. Hamu yake ya kuwa mishonari ilitimia, na hiyo ndiyo ambayo ilitimia ikafika hata hapa kwetu kwa namna hii ambayo tunaipata kwa masista wetu wa mishonari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Ni Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu yule yule ambaye anaendelea kufanya kazi hiyo ya umishonari hata leo katika ulimwengu wetu na katika maeneo yetu. Katika kufanikisha adhima yake ya kumfanya Yesu atambulike na apendwe na watu wa mataifa yote, alijitoa mhanga kwa ajili ya uongofu wa wakosefu, kwa namna ya pekee wakosefu wakubwa, akiamini katika upendo wa Mungu wenye huruma isiyo na mipaka. Aliwaombea wakosefu neema ya toba na uongofu wa ndani. Katika maisha yake ya sala, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu aliweka sala zake akishiriki katika utume walioufanya mapadre. Alipenda kuwaombea mapadre, na katika kuwaombea mapadre Yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake alisema, nawaombea mapadre kwa sababu wanafanya kazi ya kumhubiri Mungu. Natamani niwe nao, niwe pamoja nao, niwasindikize katika utume wao kwa njia ya sala zangu, na kwa njia hiyo mimi mwenyewe naingia katika utume huo. Kwa hiyo aliamini kabisa lile ambalo yeye anashindwa kulifanya kwa namna yake, lakini alijua kabisa anaungana nao kwa sala kiroho katika kuwasindikiza ili waweze kufanikiwa katika utume huo muhimu sana katika kanisa. Maneno ya mwisho ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kabla ya kukata roho kwa ugonjwa wake wa kifua kikuu uliomtesa kwa muda mrefu kitandani, anasema: Mungu wangu nakupenda, Yesu nakupenda. Na kabla ya kifo aliahidi akisema, nitakaa mbinguni nikiwatendea watu mema duniani. Hizo ndizo neema tele kabisa nitakazowanyeshea mvua ya mawaridi. Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu anafanya kazi hiyo, anaendelea kutuombea, na kwa njia hiyo, na kama alivyosali yeye mwenyewe, anaendelea kutusindikiza, anaendelea kutuombea kwa Mungu ili tupate neema hizo na baraka za Mungu. Matunda au mazao ya neema hizo zinazonyesha kutoka mbinguni kwetu sisi ndilo shirika la masista wa mishonari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Hawa ndio waliotukusanya hapa siku hii ya leo, na ndani yao wapo masista hawa ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nadhiri zao za kitawa katika maisha yao ya wakfu kwa miaka 25, 50 na 60. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nao. Tunaliombea shirika la masista hawa mishonari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ili waendeleze utume huo wa Mtakatifu Teresia popote duniani. Wajaliwe neema na baraka za Mwenyezi Mungu na hasa fadhila zile kuu za kimungu ambazo Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu aliziishi: imani, matumaini na mapendo. Wawe wanyenyekevu, wadumu daima katika kumtumaini Kristo aliye Bwana na mchumba wao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake walizojaliwa masista hawa wanaofanya jubilei leo, na tunawakabidhi mikononi mwake ili awatie nguvu na ari kubwa zaidi katika wito wao. Wajaliwe afya njema kimwili na kiroho ili waubebe, waendelee kueneza manyunyu na mvua ya mawaridi kwetu sisi na kwa watu wote wa dunia yote, kwa maombezi ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Tumsifu Yesu Kristo.